Ulihisi kwamba watu ambao mnaishi nao, watu ambao wako karibu na wewe hawaelewi kwamba kuna kitu ambacho kinakufanyikia? Did you ever feel like people were judging you, hawakuwa wanakuelewa?
Asante Andrine. Kwanza naweza sema yes, nilijua there was something wrong, but I didn't know what exactly that was. So I knew I went through something for sure, but I had to find out what exactly it was. So then I went to Google, of course, ndio nikajua ilikuwa inaitwa postpartum depression and psychosis. Sikuwa najua kitu kama hiyo before I went through it. And then also the people around me, naweza sema Mungu aliwatumia wakaweza kunitafutia solutions, even though they didn't know what I was going through, but they were supportive. So for my immediate family na some extended family, naweza sema they were supportive. But of course kwa the extended community, the friends and the larger society, yes, nimeona kuna, some people too, they will say something that you will know this is stigma or judgment or ignorance.
Unajua wakati mwingine tukizungumzia mental health watu wanadhani hata ni uenda wazimu. Yeah?
Yeah. So, well, uendawazimu is an extreme term, but naweza sema tu mental health is what you go through every day. As in when you wake up in the morning, what you think about, how you perceive life, that is mental health. You decide, I will go to work or I will stay at home. That's mental, right? Everything starts in the mind, and that's mental health. So huwezi sema ati mental health issues iko tu na watu particular. Hata vile Violet amesema 1 in 4 people have a mental health issue. That is like long term, or rather kitu kama depression yenye inaweza kuwa diagnosed. But every one of us at some point in life has gone through a mental health challenge.
Amewahi kuwa.
I'm sure Andrine, at a time ulikuwa very anxious, you were sweating, you were, it happens. That is mental. It may be short term, like 5 minutes anxiety, but it has started in your mind that something is wrong somewhere, and your body and your mind is reacting to it. That is mental health.
Ni kipi haswa, kwa sababu hapa mwanasaikolojia anasema si matatizo yote ya afya ya kiakili ambayo yanahitaji dawa.
Yanahitaji. Exactly.
Kwa hivyo kwako ni kipi ambacho kilifanya kazi au ni nini ambacho ulifanya ambacho kilikusaidia? Ni dawa kwanza, ukaona dawa hazifanyi kazi, ukaingia katika mazungumzo, au ilikuwa vipi?
Naweza sema ni kila kitu. Dawa pekee haiwezi kusaidia, by the way, na mental health. Unaweza meza madawa all your life na utabaki pale pale. Na pia unaweza kosa kumeza dawa na ukue sawa. Like for me, and I'm not encouraging anyone to skip medication ama awache medication, but for me naweza sema ni counseling. I went through counseling na niko bado na stand by counselor. So msiogope kuenda therapy. It's very helpful. Hata you don't have to be having a mental health issue to be counselled. You may want to make a very big decision in life, like you want to move or you are going into a new job, and when you go for therapy, then inakusaidia unakuwa na better decision making skills. So for me it was therapy, kuna medication na pia supportive family, because unaweza meza madawa na unaenda therapy, but when you go home unarudi square one because of the people around you are not supportive. So for me, I'd say it was a 360 degree approach that imenifanya nikue hapa sahi. And I have actually been out of medication na naweza sema niko sawa. Yes, for more than a year now.
Okay.
Yeah.
Violet, unajua anapozungumza